Karibu Tuzo Online.
JOSHUA MUTALE ni mchezaji wa Power Dynamo, lakini ninachoweza kukiri kwamba ni winga mzuri sana, anatokea kushoto, anatokea kulia, ana mwendo, anakimbia, ana attack space, ana attack box, ni hatari, ni mashine kweli kweli, kusema kweli. Ni mashine kweli kweli. Nahitaji watu ambao wanakimbia, wana uwezo wa kuondoka na mali na kupenetrate kwenda kwenye box la mpinzani na kutengeneza hatari, lakini siwezi kukuhakikishia kama tumemsajili ama la, ama tuna mpango naye ama la, lakini ni mchezaji mzuri wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwanza Ayub ameshaongeza mkataba, sijali. Ayubu bado tupo naye sana Ayubu. Ayubu ile ni mali, hatuwezi kuiacha ikapotea hivi hivi. Ayubu bado yupo sana unyamani. Sasa vipi kuhusu Elie Mpanzu? Yes, Elie Mpanzu, mashine ya Kikongo, imehusishwa na Simba Sports Club kwa muda mrefu. Ni mchezaji mzuri sana Elie Mpanzu, anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza namba 10. Ni goal machine, ni goal creator, yaani anafunga na anatengeneza mabao. Elie Mpanzu kwa sasa ni mchezaji wa AS Vita Club. Nimeona mechi yao ya mwisho aliaga, lakini hiyo haitupi nafasi ama hainipi nafasi mimi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine. Inawezekana anaaga, ana safari zake nyingine, lakini ni mchezaji mzuri, ni type ya Simba kabisa, na sisi kama Simba tumevutiwa ama tunavutiwa na aina ya wachezaji kama Elie Mpanzu. Sasa jibu la moja kwa moja kwamba anakuja unyamani ama la, muda si mrefu kila kitu kitafahamika, ndugu zangu wana Simba. Mimi bado nipo sana mpaka wanitimue. Nyumbani kwenu unaondokaje mtu bwana? Pendo 6020 nipo hapa. Haya. Deogratias Boniface anauliza vipi kuhusu Kramo? Kramo alikuwa majeruhi, bahati mbaya sana msimu uliopita wote hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini tumemtibia na hili tunapaswa kujipongeza Simba Sports Club. Tumekuwa na ustahimilivu mkubwa sana kwa mchezaji wetu, tumemtibia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu bila kuchoka na tukimlipa stahiki zake zote. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi kijana amepona kabisa. Hii maana yake ni kwamba timu itakaporejea mwishoni mwa mwezi huu wa 6 na kuenda kuweka kambi pre-season nchini Misri mwanzoni mwa mwezi wa 7, Aubin Kramo atakuwa sehemu ya wachezaji watakaokwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Cha kusema tu ni kwamba ule muda wa kumenjoy na kumfurahia Aubin Kramo wana Simba umefika rasmi. Kweli mkataba wa Jobe una masharti magumu? Hapana, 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 hapana. Hizo ni hadithi za Abu Nuwasi, hazina ukweli. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Anauliza Jobe lini ataondoka? Ukweli ni kwamba bado tunaendelea na kuaga wale wachezaji ambao hatuendelei nao kwa msimu ujao. Kuhusiana na Jobe, siwezi kusingle out jina la mchezaji mmoja mmoja ama kuondoka ama kubaki, lakini in general kuhusiana na kadhia nzima ya thank you, bado tunaendelea na thank you, kuweni wapole. Lakini kwa nini tunachelewa? Ni kwa sababu wachezaji wengine bado wana mikataba, kwa lazima muangalie namna ya kuvunja mikataba ili kuepusha migogoro baina ya klabu na mchezaji ama klabu na mamlaka husika za mpira wa miguu. Tukimaliza kusort out mipango yote, basi tunawaeleza na tunawaambia bana, huyu tumekubaliana naye kuvunja mkataba na vitu kama hivyo. Thank you bado zipo sana my brother. Tuliwaahidi ya kwamba tunafanya maboresho makubwa kwenye timu yetu na mpaka sasa tumetoa thank you 5 pekee, bado thank you nyingine kadhaa kwa ajili ya maboresho ya timu yetu, na sehemu kubwa ya thank you ambazo zimesalia ni wale wachezaji ambao wana mikataba. Sasa huwezi kumuondoa hivi hivi mtu mwenye mkataba, lazima kuna procedure za kufuata. Cha kuomba ndugu zangu na Lunyas familia, tuweni wapole kidogo, zikishakamilika tutaanza kufyatua moja baada ya jingine. Orodha bado ni kubwa mno. Lakini kwa nini wengine wanachelewa kupewa thank you?
Wapo wachezaji ambao tunaachana nao, tuna kusudio la kuachana nao, lakini wana mikataba na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, mchezaji wa sampuli hiyo huwezi kumuondoa kwa haraka haraka, ni lazima ukae naye chini, mkubaliane namna ya kuvunja huo mkataba, na baada hapo mwende mkatangaze. Tunachohofia ama kitu ambacho tukihitaji ni kesi kesi za baadaye kupelekana FIFA kama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka kuona tumemaliza kila kitu kuhusiana na mchezaji husika, ameridhika. Kama kuna fidia ya kumlipa tunamlipa, ama tunaahidiana naye vizuri, anaondoka akiwa na roho safi, na sisi huku tunakwenda kumtangaza pakiwa hakuna mgogoro wowote wa kisheria. Jezi vipi semaji? Kuhusu jezi, ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi. Kwanza niwahakikishie jezi zimeshakamilika, kila kitu, designing pamoja na kutengenezwa, na sasa napozungumza na wewe jezi ziko njiani zinakuja Dar es Salaam ama zinakuja Tanzania, na tunategemea kuzindua jezi kabla wiki moja ama mbili kabla ya Simba Day. Kwa hiyo kuhusiana na jezi msio na wasiwasi. Tunaye supplier wetu ambaye ni Vunja Bei, ambaye ni Sunderland kumradhi, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo la jezi, kwa maana jezi kuja kwa wakati, jezi kuja kwa wingi, jezi kuja kwa ubora. Kwa hiyo hilo ndugu zanguni, la takhafu, jezi kama kawaida zitafika mapema kweli kweli. La watu wa kupewa thank you, na sisi tunafahamu hilo, msiwe na mashaka. Clinton Magori. Faida Son asema ni kweli mkataba wa Jobe una masharti magumu. Hapana, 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 hapana. Hizo ni hadithi za Abu Nuwasi, hazina ukweli. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Yuza Shakaza kaka baki, message yake imepita haraka haraka. Ban 12 OG anasema jezi vipi semaji? Kuhusu jezi ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi. Kwanza niwahakikishie jezi zimeshakamilika, kila kitu, designing pamoja na kutengenezwa, na sasa napozungumza na wewe jezi ziko njiani zinakuja Dar es Salaam ama zinakuja Tanzania, na tunategemea kuzindua jezi kabla wiki moja ama mbili kabla ya Simba Day. Kwa hiyo kuhusiana na jezi msio na wasiwasi. Tunaye supplier wetu ambaye ni Vunja Bei, ambaye ni Sunderland kumradhi, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo la jezi, kwa maana jezi kuja kwa wakati, jezi kuja kwa wingi, jezi kuja kwa ubora. Kwa hiyo hilo ndugu zanguni, la takhafu, jezi kama kawaida zitafika mapema kweli kweli.